Tuwe na marefari bora. Ndio maana hata wenzetu huko nje za nchi hawawezi kwenda kuchezesha kwa sababu marefari ni bogazi, hawana akili. Lakini kingine nikwambie, mashabiki wa Simba tuendelee kuvumilia. Timu tunayo nzuri sana. Tajiri amefanya kazi nzuri ya kusajili wachezaji wazuri. Kimsingi leo walikuwa wanafikiria atatupiga goli 5 goli 6. Hakuna mchezaji ambaye bila kuuza mechi Yanga hawezi kulifunga goli 6.
Bwana.
Bila kuuza mechi Yanga hawezi kulifunga goli 5.
Lakini inawauma kiasi gani? Mara tatu mfululizo mnafungwa na Yanga.
Sikiliza. Mechi ya kwanza tumeuzwa na wachezaji. Sawa? Mechi ya pili tumeuzwa na wachezaji. Mechi ya tatu tumeuzwa na refa. Hii hapa. Katika mechi zote na tatu.
Sema refa iko fair tu.
Na
Wewe sema refa iko fair tu.
hakuna fair. Kama ukitaka subiri, ukitaka kuamini kama kuna fair, angalia wachezaji wetu sisi wakifanyiwa faulu, refa hapulizi kipenga. Angalia Yanga akiguswa kidogo anaweka mpira. Kiukweli mashabiki wa Yanga kama wanahitaji mpira uweze kuwa vizuri na ligi yetu iweze kuwa bora, wasitetee ujinga kwa sababu wameshinda kwa ajili ya kombe letu. Huo ndio ukweli. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wachezaji wetu wamefanya kile kitu ambacho tulikitarajia. Kikubwa ambacho leo natoka nacho hapa, naamini nina timu nzuri sana. Nina timu nzuri sana.
Ndio. Sana.
Tumeweza kuona wachezaji wetu uwezo wao jinsi waliokuwa nao. Kikubwa ambacho mimi leo nalalamika na ninaumia ni kitu kimoja tu, marefari wetu hawako fair.
Kipi? Ufea wao uko wapi?
Refari leo angalia mchezo akauharibu yeye. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana, lakini refari kauharibu huu mchezo kwa ajili ya, na ndio maana kila ukimuuliza GSM swali nakwambia Yanga bingwa, anaamini kwamba marefari ni wa kwake. Angalia mara ya mwisho tumepata penalty, hiyo penalty tumeipata, refari ametunyima. Angalia goli alofunga Yanga ni clear offside, refari amefanya nini? Amewapa. Kiukweli ili tuweze kufaulu ni lazima tuwe na marefari bora. Ndio maana hata wenzetu huko nje za nchi hawawezi kwenda kuchezesha kwa sababu marefari ni bogazi, hawana akili. Lakini kingine nikwambie, mashabiki wa Simba tuendelee kuvumilia. Timu tunayo nzuri sana. Tajiri amefanya kazi nzuri ya kusajili wachezaji wazuri. Kimsingi leo walikuwa wanafikiria atatupiga goli 5 goli 6. Hakuna mchezaji ambaye bila kuuza mechi Yanga hawezi kulifunga goli 6.
Bwana.
Bila kuuza mechi Yanga hawezi kulifunga goli 5.
Lakini inawauma kiasi gani? Mara tatu mfululizo mnafungwa na Yanga.
Sikiliza. Mechi ya kwanza tumeuzwa na wachezaji. Sawa? Mechi ya pili tumeuzwa na wachezaji. Mechi ya tatu tumeuzwa na refa. Hii hapa. Katika mechi zote na tatu.
Sema refa iko fair tu.
Na
Wewe sema refa iko fair tu.
hakuna fair. Kama ukitaka subiri, ukitaka kuamini kama kuna fair, angalia wachezaji wetu sisi wakifanyiwa faulu, refa hapulizi kipenga. Angalia Yanga akiguswa kidogo anaweka mpira. Kiukweli mashabiki wa Yanga kama wanahitaji mpira uweze kuwa vizuri na ligi yetu iweze kuwa bora, wasitetee ujinga kwa sababu wameshinda kwa ajili ya kombe letu. Huo ndio ukweli.